Serikali ya Marekani imepiga marufuku raia wa Tanzania kushiriki katika bahati nasibu ya kupata viza za kuingia Marekani. Bahati nasibu hiyo hutoa viza kwa watu takriban 50,000 kutoka nchi zenye kasi ndogo ya maendeleo kila mwaka kuingia Marekani kufanya kazi. Hatua hii inakuja saa chache baada ya serikali ya Trump kumpiga marufuku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuingia Marekani. Taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje ya Marekani Mike Pompeo kupitia mtandao wake wa Twitter kutangaza marufuku hiyo jana Januari 31. Marufuku hiyo pia itamuhusu mke wa Makonda Bi Mary Felix Masenge. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Makonda anashutumiwa kwa ukandamizaji wa haki za binadamu. Nchi ya Sudani pia raia wake wamepigwa marufuku kuingia katika bahati nasibu hiyo. Wakati huo huo, raia wa nchi nne ikiwemo mbili za Afrika, Nigeria na Eritrea, wamepigwa marufuku kabisa kuomba viza za kuhamia Marekani. Hata hivyo, raia wa nchi hizo ambao wanataka kuingia Marekani kwa kutalii ama kibiashara wataruhusiwa. Afisa wa ngazi ya juu nchini Marekani amesema kuwa nchi hizo sita zimeshindwa kufikia kiwango cha stahiki cha ulinzi na kupashana habari. Hata hivyo, baada ya marufuku ya Marekani kwa Tanzania, Nigeria, Eritrea, Burma, Myanmar na Sudani kutangazwa, naibu waziri wa usalama ndani ya Marekani amesema tayari wanashirikiana na nchi hizo kuimarisha mustakabali wa ulinzi ili iwasaidie kuondolewa kwenye orodha hiyo. Nchi hizo mpya pia zinaungana na nchi zingine saba ambazo raia wake walipigwa marufuku kuingia Marekani toka mwaka 2017. Nchi hizo nyingine zikiwa raia wengi ni Waislamu ni Libya, Irani, Somalia, Syria na Yemen. Aidha, nchi za Korea Kaskazini na Venezuela pia zimo kwenye marufuku hiyo. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kate Rwanyo Voicemail.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.